Kuwa wa kwanza kupona. Bwana Yesu asifiwe. Usiruhusu watu kutoka nje wakikuja kuingia wakati malaika anachimbua kile kisima, watu wanapona, wewe unaanza kulalamika, sioni maana ya kwenda kanisani, oh mama askofu anisaidie. Wakati malaika anaposhuka unakuwa umepotelea kwa maneno. Wakati malaika anashuka umepotelea kwa vitina. Wakati malaika anashuka umepotelea kwa vikao vikao. Wakati malaika anashuka unapanga venye utaangusha mtu kwa mama. Kuambia siku ya leo Mungu ameshuka, na kitimbi kinapotimbuliwa, wale walio na imani watapona, watakombolewa, watainuliwa na wataenda mbali. Haleluya! Bwana Yesu asifiwe. Hiyo si ujumbe wangu. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa hivyo kwa majina wenye hamnijui, naitwa Pastor Eunice Havakali Nyongesa na hudumu na huduma wa Anointed na Siana. Bwana Yesu asifiwe. Zaidi ya yote mwetuendelee kutuombea, ndio tumeanza huduma. Tunahitaji Baba tupeleke viwango vingine. Na mkiendelea tu kucheza na huyu mama, watu wa Nairobi mtalia. Western tutakuja kwa mshindo, maana sisi pia tunamtamani. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo mchunge laini zenu. Haleluya. Kwa hivyo ninataka kuzungumzia wanawake wawili katika Biblia. Na hii maandiko najua unayajua, lakini nataka uyachukulie tofauti. Maana neno la Mungu ni nani ni lipya kila siku na kila saa na kila dakika. Bwana Yesu asifiwe. Unaweza kuwa ulilisikia, sijui venye wewe utalipokea. Labda huyo alikuhubiria kwa njia nyingine, nami ninataka nilete ujumbe kwa njia nyingine. Haleluya. Kwa hivyo ninataka nizungumzie wanawake wawili katika Biblia, na hata wanawake katika makanisa ya sasa wapo. Haleluya. Kuna wale wa roho mbaya, kuna wale ambao wanasimama. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo pia kama wamama tunaweza jenga kanisa, ama kama wamama tunaweza haribu huduma. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo ninataka nizungumzie Anna pamoja na Penina. Maana Hana hakubarikiwa na uzao, lakini Penina alibarikiwa na uzao. Ndani ya maisha yao wawili waliokuwa wanaishi, kulikuwa na kudharauliwa, kulikuwa na kukataliwa, kulikuwa na vicheko, kulikuwa na aibu, lakini Hana hakumwacha Mungu. Hata makanisani mapenina wako, wale ambao wanapenda kuharibu utume wa Mungu, wale ambao hawapendi neno la Mungu kusonga mbele, wale hawapendi kuona injili ya Baba ikisonga mbele. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo hao wanawake walikuwa wanawake wawili, lakini Anna hakubarikiwa, lakini Penina alibarikiwa. Kutokubarikiwa kwa Anna, Anna alidhihakiwa, Anna alisema mambo makali, Anna alitusiwa, lakini hakumwacha Mungu. Alibaki kulitetea jina la Bwana, alibaki kutetea injili ya Jehova. Je, wewe ulio mahali hapa, unapokutana na mlima katika huduma, unapokutana na changamoto, huo unasimama na Mungu, huo unasimama na kanisa ya Mungu, ama ni wewe yule ambaye unatoka na vikwazo, unatoka na maneno, unatangaza ujumbe mbaya? Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo mchungaji, soma nami kitabu cha Samueli wa kwanza, anzia tu penyewe. First Samuel. Hiki maandiko. Kwa hivyo hapa nimesema ya kwamba tunataka tuzungumzie hao wanawake wawili. Na pia katika wanawake wawili walikuwa na mume, na huyu mume alikuwa anaitwa Elikana. Haleluya. Na nimesema ya kwamba hao wanawake katika maisha yao walipokuwa wale wawili, maandiko inasema ya kwamba Anna alikuwa amebarikiwa na uzao, hakuwa amebarikiwa na uzao, lakini Penina naye Mungu akawa amemjalia, akawa amepata watoto. Na wakati alikuwa na wale watoto katika ile ndoa, kila wakati na kila saa, maandiko inasema ya kwamba alisimama Mchekeli mwingine, alisimama kusema mwingine vibaya, alisimama kumutusi mwingine, lakini Ana hakumwacha Mungu. Ana alibaki kusimama na neno la Mungu. Ana alibaki kutetea huduma wa Mungu, na Ana akajua ya kwamba licha ya kuwa ninapitia haya yote, licha ninapitia hizi changamoto zote, yule Mungu aliyembariki Penina, mimi pia ana uwezo wa kunibariki. Haleluya! Ana hakuacha kumtafuta Bwana, Ana hakuacha kusongelea madhabahuni, Ana hakuacha kutafuta uso wa Bwana, maana alijua ya kwamba kuna siku yake naye Mungu atakuja kumbariki, atamuondolea aibu, atamuondolea vicheko, atamuondolea maneno. Mungu atamuinua na kumbariki. Ninaposoma Biblia wapendwa, maandiko inasema ya kwamba Ana alibaki kumtegemea Bwana, Ana alibaki kumuita Jehova. Hakuangalia wanadamu wanasema nini, hakuangalia watu wanasema nini juu ya maisha yake, lakini aliangalia sauti ya Bwana. Alikaa kumongoja Jehova, alikaa kusikia Bwana anasema nini. Leo hii mchana wa leo ninataka kuambia mtu, usiwe mtu wa kusikiza sauti za wanadamu, kuwa mtu wa kusikiza sauti za Bwana, maana sauti za wanadamu zitakuangusha, sauti za wanadamu zitakuvunja moyo, sauti za wanadamu zitakurudisha nyuma. Lakini unaposikia sauti ya Bwana, ambia Baba, unataka nini juu ya maisha yangu? Ambia Jehova, unataka nini juu ya huduma? Ambia Baba, unataka nini juu ya wokovu? Maana Baba atakutetea. Mahali pale Penina alikuwa mtu mchochezi, Penina alikuwa mtu wa fitina, Penina alikuwa mtu wa kuchekeli, Penina alikuwa mtu wa kusema vibaya, Penina alikuwa mtu wa kuweka vikundi, Penina alikuwa mtu wa kuweka vikao, lakini hakujua ya kwamba Ana kona Mungu anamtetea, hakujua Ana kona Mungu anampigania, Ana hakujua kona Penina, hakujua Ana anatetewa na Mungu. Nami ninasema ya kwamba hata makanisani Penina wapo, hawataki kuona neno la Mungu likiendelea, hawataki kuona askofu akisonga mbele, wanaenda kinyume naye, wanaenda kinyume na wokovu, wanakimbia huko na kule, ni kwa sababu ya huduma. Nami nimekuja kuambia, anayecheza na madhabahu anajiachia moto, anayekaa vikundi ni kwa sababu ya neno la Bwana, anajiachia moto. Baba atapigana na wewe, Baba atateta na wewe. Kanisa, haleluya! Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu apewe sifa. Nimesema wapo wale wa roho mbaya wapo. Bwana Yesu asifiwe. Hata makanisani wapo, hata manyumbani wapo, hata kanisani Penina wako. Lakini mimi ninakwambia kwamba usihofu moyo wako, usiangalie nyuma. Ambia Baba, nilikotoka sitaangalia nyuma. Ambia Baba kutetee, ambia Baba kuinue. Mama Askofu, ninakuambia wale Penina wote wanainuka kwa maisha yako, wanainuka kwa huduma wako, Baba anaenda kuwaondoa, Roho anaenda kuwaondoa, Baba anaenda kuwafyeka, Baba anaenda kuwapiga wanaopigana na huduma, wanaopigana na kazi ya Mungu, wanaopigana na askofu, hao mapenina leo Baba anawaondoa. Hey, haleluya! Bwana Yesu asifiwe. Chunga sana wakati unapokuwa katika nyumba ya Bwana, usije ukageuka ukakuwa Penina, maana unaweza toka na laana, unaweza toka na laana katika nyumba ya Mungu. Na unapotenda mabaya, wacha niwaibie siri, usifikirie itatendeka leo, haiwezi tendeka baada ya mwezi, inaweza chukua muda. Baba atakuacha usahau, uone wewe uko sawa, familia yako iko sawa, ndoa yako iko sawa, kazini mwako uko sawa, lakini wakati Mungu